Naibu Spika, naomba kushukuru kupata nafasi ya pili ya leo, angalau nihitimishe hii hoja. Kwanza kwa kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia kwa kusema, ambao katika orodha yangu hii wako 25 akiwepo naibu waziri wa ardhi. Nawashukuru sana. Majina yenu nayajua kuanzia msemaji wa kwanza Mheshimiwa Slaa mpaka msemaji wa mwisho Mheshimiwa Malembeka. Lakini pia nawashukuru wachangiaji wengine ambao wamechangia kwa maandishi ambao wako 9. Maandishi yenu tunayo, tunatafakari na tumezijua hoja zenu na tutazijibu vile vile kwa maandishi. Nichukue nafasi hii baada ya maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, namshukuru sana. Nitumie muda mfupi kwanza kutoa maelezo juu ya sheria. Wengi mmezungumzia juu ya masuala ya upangaji wa miji. Masuala ya upangaji wa miji, kwanza, kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007 inatamka wazi kwamba mamlaka za upangaji wa ardhi ni halmashauri za wilaya. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tujue kwamba sisi kama wabunge na wenzetu madiwani kwenye halmashauri ndio mamlaka halali ya kisheria ya kupanga ardhi ndani ya wilaya yetu. Waziri wa ardhi hata kuja kukupangia ardhi ya Tarime hata mahali pamoja. Sisi tunafanya tu udhibiti wa ile michoro kuhakikisha kwamba mkishapanga, tukishakubaliana, hambadilishi badilishi kila mara, lakini mamlaka ya upangaji ni halmashauri. Kwa hiyo wewe ndiye mwenye kitambaa unapeleka kwa fundi ushonewe suti kwa mshono unaotaka, haiwezi kuwa wizara. Kwa hiyo nataka hilo tuelewane kwamba mamlaka ya upangaji. Lakini pia ujenzi holela. Ujenzi holela mdhibiti ni halmashauri. Baada ya kutunga sheria hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kamati ya TAMISEMI bila shaka mnajua iko kanuni za udhibiti na uendeshaji miti sura 244. Ziko kwenye, ni kanuni za TAMISEMI. TAMISEMI ndio anayepaswa kudhibiti, ni mamlaka za upangaji ndizo zinazopaswa kudhibiti masuala yote ya ujenzi na uendelezaji wa miji, kwa sababu ukishapanga kama hili ni eneo la makaburi, mtu akijenga, si wewe uliyepanga ndio lazima umuondoe. Kwa hiyo swala la udhibiti na swala la upangaji ni mamlaka, yaani jiji, manispaa, miji na halmashauri. Hii ni ardhi yenu, ni ardhi yenu. Yaani ukipewa kipande kile cha utawala, hii ni ardhi yenu. Na vijijini, kupanga matumizi bora ya ardhi ya vijiji. Nilikuwa namuona mheshimiwa kule Mheshimiwa Alexia amezungumzia habari ya ardhi za vijiji, pengine akatupendekeza lichimbwe shimo, yaani mpaka wakulima wawe huku na wafugaji wawe huku. Bahati mbaya kuna rafiki yangu mmoja alijaribu, ameondoka hapa, aliwahi kujaribu pale Mvomero, tukachimba tuta, wakulima wawe hivi na ilishindikana. Hivi binadamu namwekeaje mpaka kwamba mwekee shimo hapa asikate, asiende upande huu, asiende, ilishindikana kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni dawa ni kupanga matumizi bora ya ardhi ya vijiji. Na kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 99 ya vijiji, ardhi na yenyewe kijiji ndiyo mali yao chini ya usimamizi wa halmashauri. Wao katika mkutano wao wakiamua kwamba eneo hili ni la kufuga, eneo hili ni la makazi, eneo hili ni la kilimo, ile ni sheria tayari. Wakishaileta kwangu, maana yake hawaruhusiwi kubadilisha mpaka waombe kibali kwangu. Kwa hiyo wanaopanga matumizi bora ya ardhi ni vijiji husika, lakini chini ya usimamizi. Kwa hiyo ningefurahi bajeti ijayo muulize vijiji vimepanga bajeti kiasi gani ya kupanga matumizi bora ya ardhi, kwa sababu ardhi ni mali yao. Halmashauri nazo lazima zijue ardhi ile waliokasimiwa na wale viongozi waliochaguliwa kwa ardhi ile na viongozi wa kuteuliwa walioteuliwa kusimamia ardhi, wajue kwamba mamlaka ya sheria ya mipango miji imewapa kupanga ardhi yao. Na wengi wamejua hilo, wamepanga ardhi yao na imewanufaisha. Wananchi wamejenga kwenye viwanja vilivyopangwa na kupimwa, lakini halmashauri zimepata mapato kwa sababu wametekeleza vizuri sheria hiyo. Nitaka nianzie hapo ili tujue. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa sera tumeona haiwezekani kuacha mamlaka za upangaji peke yake. Ndio maana tunashirikiana kupanga mipango mikubwa. Mwaka jana bajeti ile iliyopita tulikuwa tumetengewa fedha za World Bank nyingi zaidi ya bilioni 60. Sasa bahati mbaya mazungumzo hayajamalizika. Najua tena mambo ya corona watu wanafanyia majumbani.
Lakini lengo letu ilikuwa ni kushirikiana na halmashauri ili kukamilisha zoezi la upangaji na upimaji nchi nzima. Kwa vijijini kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi, kwa mijini kwa kutumia sheria namba 4 kupanga miji yetu kwa kushirikisha wataalamu wetu na hayo makampuni binafsi. Tulitaka yashiriki kikamilifu kwa sababu tunajua kweli hayana hela, lakini tungeyashirikisha na kupeana maeneo ya kusimamia upangaji. Lakini mwaka huu tunashukuru, mmeona kwenye vitabu vya fedha tuna fedha nyingine ambazo serikali imetupatia kutoka Korea, bado tunaendelea. Hizi fedha zinapita kwetu tu, lakini washiriki wakubwa wa upangaji ni mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri. Kwa hiyo bado zikitokea hizi pesa tutashirikiana. Moja ya gharama kubwa ambayo inawapata halmashauri katika upangaji ni ununuzi wa vifaa. Tunataka fedha hizi tusaidie kidogo kununua vifaa, vipatikane vifaa vya kisasa vya kupima ili wasiwe wanakodisha. Moja ya gharama kubwa ya upimaji, huwezi kupanga. Yaani huwezi kupanga mezani kuchora hapa nitaweka makaburi, nitajenga nyumba. Lazima upige picha juu ya ardhi, picha ya anga ili ikupe sura hapo chini unapotaka kupanga pakoje. Hiyo ni gharama kubwa sana. Wengine wanatumia hizi kwenye mtandao hizi za copy copy hizi, lakini hazitoi taswira nzuri. Kwa hiyo tunanunua vifaa, mtaona tunanunua drone na ndege kwa ajili ya kurahisisha kazi ya wapangaji halmashauri ili tuwasaidie kuwapa picha za anga zirahisishe ununuzi na upigaji wa picha zile. Ni gharama sana ili kupata picha zenye sura halisi ili wapangaji waweze kupanga jambo hilo. Kwa hiyo tunashirikiana na mamlaka za upangaji ili kurahisisha kazi hizi. Na ndio maana katika fedha za maendeleo tulizozipata sisi wizara, tuliona sio vizuri kufanya ziara ziara tu. Tukafikiri tuwarudishie halmashauri wajitahidi kupanga maeneo yao, watatafuta wenyewe maeneo mazuri ya kupanga, lakini tuwape fedha shilingi 10 warudishe shilingi 10. Na ndio maana wengine kama jiji la Mbeya na wengine wamechukua zaidi ya bilioni, wamepima viwanja wamerudisha bilioni, wamepata zaidi ya bilioni, na wao wanaendelea vile vile. Wengine wamefanya bila pesa ya serikali, lakini wameendelea. Kwa hiyo tumeona hili jambo ni jema. Badala ya kuzipeleka fedha kwa miradi ambayo itasimamiwa na wizara, sisi wataalamu wa wizara tupeleke wilayani kule kwenye ardhi ili mamlaka za upangaji zifanye. Nataka kuahidi fedha zozote nitakazopewa na Mheshimiwa Mwigulu mwaka huu zote zitakuja wilayani. Zote. Hazitabaki wizarani. Hazitabaki. Kwa sababu sisi wizara ndio, lakini hatuwezi kwenda kufanya kazi halmashauri wakati hata halmashauri ina wataalamu wenye weledi na waliosoma kama sisi, na wale wanasimamiwa na mamlaka ya upangaji. Na mamlaka ya upangaji halmashauri ndio wanaojua, wanaotaka kujua na wanaotakiwa kuwaambia hawa wanataka kupimiwa viwanja vya namna gani na mji wao uwe namna gani. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana ndugu zangu wa Bunge. Nachotaka tu niwaambie kwamba safari hii kamati hizi mbili za TAMISEMI na ardhi tumekubaliana tuunde timu ya pamoja ambayo itaweka masharti na mwongozo ili ijulikane nani mwenye sifa ya kupata na asipopata afanywe nini. Lakini kila halmashauri ina uwezo wa kuomba. Kwa hiyo kama mbunge hapa unatamani halmashauri yako ingependa kuingia katika programu hii, mwambie mkurugenzi aombe tu. Na zikifika hizi fedha, nyinyi mnajua kona hii nikipanga leo viwanja vitanunulika kesho. Msianze kupanga maeneo ya makaburi, hutapata hela. Anza kwanza kupanga maeneo mazuri ili upate hela ya kurudisha, alafu baadaye ndio utakuja kupanga maeneo ya makaburi. Sasa wengine wameanza kupanga maeneo ya makaburi, nani atanunua makaburi? Kwa hiyo ni jukumu la halmashauri kujua fedha za mwanzo upeleke wapi ili upate mtaji baadaye ujitegemee. Kwa hiyo mipango hiyo mtafanya wenyewe. Kwa hiyo waambieni wakurugenzi waombe kwa katibu mkuu. Vigezo vitawekwa wazi na wizara ya kwangu, wataalamu wangu wa katibu mkuu wa TAMISEMI na katibu mkuu wa kwangu wataunda timu, wataweka vigezo, na ikiwezekana baadaye hata kamati ya TAMISEMI mkienda kukagua miradi mtakagua pamoja na miradi hii inayotekelezwa katika hiyo. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zanguni, tukumbushane tu huko kwenye halmashauri. Tujitahidi angalau halmashauri kwa mwaka iweke bajeti hata ya kupanga matumizi bora ya ardhi ya vijiji viwili, vijiji vitatu, vijiji 10. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa hizi fedha tulizo budget, mtakuta kama tulivyofanya katika wilaya tatu za mkoa wa Morogoro, tulipata fedha kidogo tukaenda kufanya vijiji vingi zaidi. Lakini vinginevyo kwa kweli kazi ya msingi hii ya kupanga matumizi bora na kusimamia kwenye halmashauri ni kazi ya mamlaka ya upangaji. Hivi karibuni tulikuwa tumependekeza kwamba zamani tulikuwa na ikama ya mtu anaitwa Land Ranger kwenye mitaa huko.
Kama kiherehere hivi, akiona mtu amechimba msingi basi ameshatoa ripoti, watu wamebomoa. Sasa hivi hawa watu hawapo. Dodoma walikuwa wengi sana. Lakini tunafikiria namna ya kutumia watendaji wa mitaa, kwa sababu watendaji wa mitaa wako pale. Yule anaweza akamuona kila mtu anayevunja kanuni za mipango miji na akatoa taarifa. Kwa hiyo tunafikiria namna ya kuwatumia hawa ili angalau wasimamie mambo haya. Urasimishaji limezungumzwa sana. Jambo hili ni jema. Mimi nimelipigia debe kwa nguvu tangu nimeingia. Haya makampuni nimeruhusu mimi yamesajiliwa na tumeyasimamia. Lakini ni kweli mwanzo ilikuwa wanapanga bei vibaya, tukarudi na hivi tumeenda mbele nyuma, tumeenda mbele nyuma, lakini kidogo wengine wanafanya kazi nzuri. Lakini kweli ni maskini, hawana pesa. Lakini pia namna ya uendeshaji wake ulikuwa wa hovyo hovyo siku za mwanzo. Ilikuwa wanakwenda kuomba kazi kwa mwenyekiti wa mtaa, wanapatana 10, 20, wanachukua pesa kwa maskini halafu hawafanyi kazi. Tumedhibiti. Lakini nataka niwaambie mpaka sasa makampuni yaliyochukua fedha za wananchi na hawajafanya kazi inafikia shilingi bilioni 45. Mmoja amesema hapa makampuni yanadai wananchi bilioni 70, lakini ni kwa sababu michoro wanayo, wananchi watalipia. Lakini makampuni yamechukua amana hizi 150,000, 150,000, karibu bilioni 45 na hawajapima hivyo viwanja. Ndio hao wa kimamba tunaopambana nao. Nataka kuwahakikishia watazirudisha hizi pesa na fedha watafanya kazi, watafanya. Mimi sina nia ya kuwafukuza. Najua wamegawagawa barua humu, wameandika barua, wametiatia kwenye boksi za watu wanaofikiri watawasaidia. Bahati nzuri wengi wao wamenirudishia zile barua ninazo. Ila wengine wamezitumia kusema humu, lakini wengine wamenirudishia. Haiwasaidii sana. Watendaji wangu walitoa taarifa fulani, nataka wajue zile kampuni za kupima wangekuja kwangu kuniambia badala ya kuandika barua. Sasa mtendaji wangu kasema atawafuta, badala ya kuja kwa waziri kwa pili, nyinyi mnaandika barua mitaani, itawasaidia nini? Mimi ndio niliotoa fursa hii ya makampuni kufanya urasimishaji. Mimi ndio niliyepanga hata bei na ndiye niliyowasha moto mpaka wakasambaa kufanya kazi zote pamoja na Dodoma hii. Kwa hiyo ndugu zanguni wenye makampuni binafsi, njoni tuzungumze. Nitawaita tena, nitakuja kila mkoa nizungumze na makampuni yanayoshiriki na kazi za urasimishaji. Kila mkoa tuzungumze kulikoni. Ni kweli hatuwezi kufanya kazi ya urasimishaji serikali pekee yetu, hatutaweza. Lazima tushirikiane na hawa jamaa, hatuwezi. Hiyo lazima niwaambie ukweli, hatuwezi. Hata tungepata ikama ya kuweka mpima mmoja mmoja kila wilaya, hatutaweza. Kazi ni tushirikiane sasa, na nyinyi mmeshapata ufahamu, tushirikiane katika udhibiti, win-win situation. Watendaji wangu wasiombe rushwa kwa hawa jamaa, wapitishe michoro bila bahasha, lakini na hawa wafanye kazi kwa uadilifu. Na hata mabenki wajue hapa kuna pesa, wangeweza kuwakopesha hawa wakabaki na michoro, halafu watu wakawa wanalipa benki kuchukua hati zao. Lakini hili tunaendelea nalo, najua litakwisha, tutaenda vizuri. Kwa hiyo nataka niwaambie urasimishaji utaendelea, tutashirikiana. Nitakuja mkoa wa Dar es Salaam, nitapiga kambi pale mwezi mmoja, tufanye kazi yote iishe. Tupite maeneo yote yenye kero, tumalize hili jambo, tuzungumze, lakini tuone namna ya kuwasaidia hawa. Lazima wananchi wapate haki yao. Lakini ndugu zanguni wote, najua wengi katika hotuba zenu mmenipa mialiko. Jerry Silaa, nakuja kumalizia kazi yangu kule. Masai, ingawa umeomba mambo mengi, lakini nilikuwa na mpango wa kuja Mbulu, nitakuja. Mheshimiwa Halima Mdee, lile jambo la cha simba cha tembo cha chui wewe unalijua sana, ila leo umepiga chenga, hukusema mpaka mwisho. Niwaambieni waheshimiwa wabunge, ili analozungumza siwezi kulisema sana, ni la kimahakama. Wale watu wa cha simba cha tembo na cha chui, iko hukumu ya mahakama ya rufaa kabisa iliyowataka zile kaya 4000 lazima waondoke. Sasa mimi kuwa waziri wa makazi nikaona watu 4000 waondoke kweli, nyumba zibomolewe? Ndio nikawaengage wale wazungu wa kiwanda. E bwana, kwani wewe unataka nini? Akasema bwana, mimi na madini hapa, lakini na surface right. Kama watu wako wataweza kunirudishia kidogo, mimi nitawaacha wakae hapo hapo. Tukaenda kutangaza na aliyekuwa mbunge pale, watu hawatoki. Tuelewane sasa kiasi gani nikurudishie ili anunue ile raw material mahali pengine, kiwanda kiendelee. Sasa ile naona Mheshimiwa Halima hakuisema. Hawawezi, nataka kuambia hivi, hawataweza kubaki pale Kwa sababu kuna hukumu ya mahakama ya rufaa na hakuna mtu ambaye yuko juu ya mahakama. Lazima tuelewane, na ndio maana thamani ya ardhi pale ni square mita moja ni shilingi 20,000 wakati ule. Hawa kiwanda wamesema wawape shilingi 6,400 wawapimie wawabakize pale. Ingawa sehemu nyingine ya pili kuna wengine wenye mashamba wanachaji mpaka 100,000 per square mita. Na hawa wazungu wana hati, siwezi kuwapa hati hawa wananchi wa Chasimba ya mtu mmoja mmoja juu ya hati ya kiwanda, maana yule mzungu lazima nimlipe hii fidia ndipo arudishe ile hati. Fursa ya kubaki watabaki, hawaondoki. Wale wazungu wameshakubali, lakini wawalipe kidogo fidia ya ardhi. Hivi nani huyo Dar es Salaam anaweza kupata kiwanja bure bila kulipa chochote? Nani? Sasa mvamizi ndio apate privilege ya kubaki na kiwanja bure? Ilitokea wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Halima, umesahau element ya fidia. Sasa hapa tusifungue, mara nyingi wewe tunakutana Dar es Salaam. Mimi nitakukumbusha yale makaratasi ya kamati ile ya mwanzo ambaye tulikuwa tunazungumza tulikwama wapi, na ndio maana mgogoro huu umenichukua miaka 6. Nitakukumbusha Dar es Salaam. Tusiwape faida, maana wasije wakafikiri mahakama bunge huwa linatafsiri hukumu zao. Maana hii ni hukumu na wewe ni mwanasheria wakili. Kwa hiyo tuzungumze Dar es Salaam, nitakupa ushirikiano, nitakupa makaratasi ili usome vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaahidi kwamba Mheshimiwa Mtemvu, Mheshimiwa Gambo, nitafika Arusha na Arumeru. Arumeru zote mbili nitakuja. Lakini pia Mheshimiwa mbunge wa Mtama, timu ile uliyoomba ya kuja kuangalia ule mpaka itakuja ili tuone namna gani, alafu baadaye tutashirikiana na waziri wa TAMISEMI namna ya kumshauri Mheshimiwa Rais ikibidi, tukiona kwamba kuna sababu juu ya mipaka hiyo. Lakini kule
Mheshimiwa Waziri, kengele ya pili imegonga.
nataka kuahidi tu wabunge wote mliozungumza hapa, mliohitaji migogoro yenu kutatuliwa kwenye site, mimi mmenipa mwaliko, nitafika na ratiba inaanza wiki ijayo. Kote huku utakuja. Nitaenda Mtama, nitaenda Mbogwe, nitaenda Hanang, Arumeru zote, Nyamagana narudi tena, lakini pia na Kaliua nitakwenda. Kaliua tulikuwa na ratiba ambayo tulishaombwa na Mama Sita na
Mheshimiwa Waziri, omba fedha kwa sababu hata mimi nitataja hapo kwamba uje na Mbeya, orodha ni ndefu.
waziri wa utalii, tutakuja huko. Mheshimiwa,
Kwa hiyo wewe omba hela tukupe, alafu uje tuonane huko.
nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Naomba mnipe pesa. Yote haya mlioyasema watu wote yatatimizwa. Naomba kutoa hoja.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri.